Nairobi.
Na mfanyabiashara Abdi Omar amejitokeza na kukanusha madai kuwa ni mnyakuzi wa ardhi ya ekari 1.3 ambayo inayokumbwa na mzozo katika kaunti ya Isiolo. Kwenye mahojiano na KTN, Omar alionyesha stakabadhi ikiwemo hati miliki ya mwaka 1999 zinazoonyesha kumradhi kuwa mmiliki halali wa ardhi hiyo ambayo mahakama ilitoa amri kwa familia sita zinazoishi kwenye ardhi hiyo kuondoka. Kulizuka kizaazaa kati ya gavana wa Isiolo Ibrahim Guyo na maafisa ambao walikuwa wamefika kusimamia utekelezaji wa agizo hilo la mahakama.
Alipata agizo ule OCS wa kubomoa nyumba ya ule mama. Nani alitoa ile agizo? Alikuwa anapata orders kutoka kwa nani?
Kutoka High Court of Kenya. Jina yake iko hapo clear na ameambiwa mara mingi, na huyo bwana Eloto amepata barua ya kumwambia ondoka all the way from 2011 County Council of Isiolo, akakataa, ikaenda kotini. So mama ndio anawekwa mbele, wapi mzee yake? Court inakusikiza, inapatia time, inapatia time kila mtu. In January 2019 tuliitwa na County Commissioner wa Isiolo, tukakaa kwa ofisi ya LDMA hall kubwa, kila mtu aliletwa hapo na chief, wakaambia hii kesi ikimalizwa, yule mtu ataambiwa ndio mwenyewe, wengine wajitayarishe kuondoka. Nura was there, Eloto was there, huyo mama was there. So si ati hawajui.
Afisa mkuu mtendaji mteule wa kampuni ya saruji ya East Africa Portland Cement.